Ebana, Diamond Platnumz ametoa jibu kwa huyu mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Official Husna Maulid, ambaye siku chache zilizopita alikuwa anajinadi huko mtandaoni kwenye ile sikukuu ya wababa duniani, akamposti Diamond na kumtakia Happy Father's Day. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni vipi, mbona umefanya hivyo? Na yeye akawa anawajibu watu kwamba ni mzazi mwenzake. Unajua story ilikuwa kubwa sana kipindi kile, lakini ikaja ikafifia fifia. Lakini Diamond sasa leo hii ametoa lake la maoni, au ametoa ujumbe ama ametoa jibu kwa hawa watu wa design hii. Sio kwa huyu tu, bali wapo wengi tunapata hizo story mara kwa mara kwamba mtu tu from nowhere anakuja, oh, nimezaa na Diamond, mara sijui nipo kwenye mahusiano na Diamond, kutokana na kwamba ili tu upate ule ustaa, ukiki, unajua kabisa kwamba ukiwa na ukaribu na mtu kama yule, ukimzungumzia mtu kama yule na ukahita, basi kabisa hata utakuwa maarufu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tumeona watu wengi ambao wapo karibu na familia ya Diamond ama wako na urafiki ama wako na hivyo upenzi, lakini watu ambao wamewahi kudate nao tumeona kabisa ni watu ambao wamezoa maarufu. Na kuna kipindi Mange Kimambi alishai kuandika, jamani wanawake tusijizalilishe, nenda kwa huyu ukiwa na mapenzi ya dhati na yeye, lakini sio kwa lengo tu la kupata umaarufu kwamba nikizaa naye basi nitananilia. Na ndio maana mara nyingi hata anazaa tu na watu then wanatoka kabisa, hata hafikii nao malengo. Sasa mara nyingi wadada ndio tumekuwa kama tunavielele hivi, tunajishusha thamani yetu kwa mtu huyu. Sasa ametoa jibu lake kupitia Insta story kuhusiana na hiyo issue yote iliyotokea. Lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii fanya hivyo, kwa sababu unajicheleweshea mwenyewe mambo mazuri na mambo matamu. Kuna vingi vinakuja, lakini na hii pia issue ya leo iko so hot ya kufanya wewe nenda sambamba na mimi barabara kabisa mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kujua ni jibu gani ambalo amelitoa huyu Diamond Platnumz. Lakini pia kuna video clip inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha huyu mwanadada amefanyiwa interview ama yuko kwenye mahojiano, alafu anajibu kwa kujidai kabisa na kujiamini kabisa masuala yanayoulizwa, kwamba anasema kabisa kwamba yuko kweli kwenye mahusiano na Diamond ama ni mzazi mwenzake hata kama hawako, ila alizaa naye huyo mtoto, ni mtu ambaye wanawasiliana. Unajua, kwa story zote nitakupa papa cha kufanya wewe kaa na mimi mwanzo mwisho. Sasa bana, unakumbuka siku ile ya Happy Father's Day, huyu mwanadada Husna Maulid alimposti Diamond Platnumz ile ile picha ambayo alimposti hata Zari, ile ile picha ambayo watu wengi sana walikuwa wanaitumia kwa siku ile, then akaandika Happy Father's Day. Sasa kuna mmoja akamwambia, mbona tulia, mbona unang'ang'ania jambo huko nini na vitu vingine kama hivyo, una date na Chibu wewe kwa nini? Yani aliandika, we naye hebu tulia kwa kung'ang'ania jambo, ndio mwenyewe huko watu kukosea, una date Chibu imekuwa shida, uache wanaume aliyekuzalisha umgande baba wa watu, unaona. Lakini huyu mwanadada akamjibu akasema, ukumbuke mimi pia ni baby mama wake. Alimwambia hivyo kwamba ukumbuke kuwa hata mimi pia ni baby mama wake, kwa sababu from nowhere mtu huwezi ukamposti tu mtu mwingine baba wa watoto wa watu huko, alafu uje kumposti kwamba ni baba wa mtoto wako. Na huyu mwanadada inasemekana kwamba ana mtoto mdogo pia, na watu katika kumzuma wameona kabisa kwamba kidogo anafanana na Diamond labda mdomo, lakini wengine wanasema mbona dada mwenyewe pia ana mdomo mkubwa, kwa hiyo hapa tusisingizie vitu, labda kaona tu anafanana mdomo na Diamond kwamba atumie hiyo kiki akisema hivyo kwamba ina watu wanaweza wakaamini kutokana na sign ambazo zinatuthibitishia kwamba hii ni nanilia ni aina ya nanilia ya mtoto wa Diamond. Mara nyingi sana watu tunaangalia katika mdomo na vitu vingine ambavyo wanarithi watoto wa Diamond kwake, unajua. Kwa hiyo ndo hivyo bana, issue kubwa ndo iko hivyo. Jibu la Diamond ametuma kwenye Insta story yake na kuandika ujumbe mzito kabisa kabisa kabisa, akiashiria kwamba ni kitu ambacho hata yeye pia hakijampendeza. Ameandika, na kushukuru sana kwa upendo mkubwa, nashukuru sana kwa upendo mkubwa wa wadada mbalimbali ambao unazidi kuongezeka siku hadi siku juu yangu, na wathamini na kuwapenda zaidi, ila tafadhali kama unajua hatujawahi na wala hatuna mahusiano ya kimapenzi, usiseme tuna mahusiano, maana imekuwa haikai vyema na pia kibinadamu si sawa kwa mimi sasa hivi nianze kumtoa mtu ni shy mtandaoni. Nawapenda sana na nawashukuru kwa support kubwa mnayonipa. WCB for life.
Kwa hiyo ndio hivyo, amefunguka tu na kusema hakutaka kupanic wala hakutaka kutoa mapovu makubwa, kwa sababu amesema hataki, yani kwa jinsi alivyo yeye sasa hivi hataki kuanza kumtoa mtu ni shy huko mtandaoni au anza hataki kumchafulia mtu wala kuchafuana, unajua. Kwa hiyo amesema tu anashukuru kwa wale wote ambao wanampenda, hasa wadada ambao mnaonyesha upendo wenu kwake kwa namna mbalimbali. Na vile siku zinavyozidi kwenda na mnazidi kuongeza upendo juu yake, lakini yeye pia anawathamini na kuwapenda. Ila tafadhali, kama unajua kabisa haujawahi kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, basi usiseme mna mahusiano kwa sababu inakuwa haikai vyema, wala usiseme kwamba umezaa naye kwa sababu inakuwa haikai vyema. Kwa kweli kibinadamu si sahihi. Hata kama unajua kabisa ni stani mtumie, naweza nikapata kiki, unaweza ukafanya vitu vingine, lakini sio kusingizia hilo kwamba ile damu ni ya Diamond, wakati sasa hivi tunafahamu kwamba ana watoto wanne, unajua. Kwao iko ndo hivyo. Huyu mwanadada sasa kuna hiyo nanilia interview ambayo amefanya na Kerema Story, ati anaulizwa okay, wewe uliposti ile issue ukasema ni mtoto wako kwamba umezaa na Diamond, je, iko vipi? Akasema ni kweli kabisa. Lakini kwa upande mwingine akaulizwa, je, support baba anatoa? Akasema ndio, kwamba Diamond anamhudumia huyo mtoto. Lakini swali lingine aliloulizwa ni kwamba je, umewasiliana naye lini? Akasema amewasiliana naye leo hii, kwa sababu hapo alipo ni design fulani hivi kama yupo kwenye sherehe fulani hivi, makelele ya muziki. Kwa hiyo akasema alikuwa na sherehe ama birthday ya mtoto wa rafiki yake. Sasa ikabidi ampigie simu Diamond ambaye ni baba wa mtoto wake pia, anakumuomba ruhusa aende kwenye hiyo birthday kwa sababu ni mtoto wake. Kwa hiyo itakuwa si vema kuondoka tu yeye kwenye masherehe kama hayo, ambebe mtoto aende huko. Kwa alikuwa amempigia simu kumuomba ruhusa Diamond kwamba bana, mimi nina birthday ya mtoto wa rafiki yangu, hivyo nataka nimchukue mtoto niende naye kule, kwamba baba atoe ile go ahead kwamba akikataa hataki mtoto wangu atoke kwenye party siku hizi ama saa hizi au muda wake bado mdogo ama ni vipi, basi baba atoe tamko lake. Lakini ndivyo alivyosema huyu mwanadada na akijiamini kabisa kabisa kabisa. Sasa sielewi alikuwa na maana gani na hilo jibu la Diamond pia, kama unavyoliona hapo kwamba ni mtu ambaye ameamua tu atoe ule utata. Unajua, ameamua tu kuzungumza kwa upande wake kwamba hili jambo halijakaa sawa sawa, tunaheshimiana, tunapendana, unajua unaonyesha upendo mkubwa kwangu, lakini sio kwa hali kama hiyo. Of course hata hapa pia wadada tunajidhalilisha sana sana sana. Huenda huyu mwanadada alikuwa anataka umaarufu. I say issue kusema kweli, Diamond kwa upande fulani kidogo amemind, alafu yeye ni mtu mkubwa, unajua ukifanya vitu hivi hata yeye pia inakuwa inampunguzia vitu fulani hivi, unajua hata kwenye management yake huko kidogo inawezekana wasimuelewe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huo ujumbe hapo tayari mwanadada kashapata jibu lake na kielele chake nahisi kitamuisha, ila ni kama mtu ambaye anahitaji umaarufu zaidi, bali basi atazidi kuzungumza kwamba alikuwa anazungumza na Diamond kanyamaza, ila sasa hivi Diamond kajibu, basi ataendelea kuzungumza kuhusiana na hilo jibu la Diamond, kama ni kweli mtu anahitaji kiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa mwanadada katangaza ujinga wake hapo na kielele chake ndo hivyo kishatolewa hapo na Diamond, yani vile na ukiendelea tu kumnanilia inawezekana mengine makubwa zaidi yatazidi kutokea. Sielewi wadada tunafeli wapi jamani, mji huu ushakuwa mgumu. Kumbe kuzaa na Diamond ni ustar. Yeah, ya Mungu, wanawake wa Bongo bana. Njaa hizi njaa ndo zinatufanya tu hivi, kwa sababu unategemea kwamba ukianza kunanilia vile, ukianza kujinadi vile kwamba na wewe kuna vitu fulani ambavyo utavigain, alafu ukisema kwamba umezaa na huyo star basi na wewe vile utakuwa star. Sawa, ndio amekuwa star, lakini angalia sasa hivi walipo ni kwamba vitu vingi sana wana hivyo ni macho na watoto wao, sio kwamba ni hivyo na vitu vingine kama hivyo. Mimi sijui mwanadada alikuwa na maana gani kusema hivyo na hiyo interview yake hapa anavyoongea, lakini ujumbe wa Diamond kwa hao watu ambao wana tabia kama hizo, lakini mimi nahisi moja kwa moja amemlenga huyo mwanadada kwa sababu issue kubwa inayo trend ni kuhusiana na huyo anayefahamika kwa jina la Husna Maulid, lakini pia naye ana mtoto na huyo mtoto ni kama anavyoonekana hapa. Hebu tuambie wewe, labda huenda ukawa na full story ama ukawa na ukweli wa hii news, basi nakupa uhuru wa kudrop comment yako kwa habari ya mtazamo wako ama maoni yako kwamba unahisi Husna huyu ni akili ziko sawa kweli ama ni vipi, na kwa nini anamtumia Diamond katika vitu hivi, kwa nini anataja jina Diamond katika vitu kama hivi, japokuwa sio yeye tu, tushaona hizo story nyingi huko mwanzoni na kwa watu mbalimbali, ila sasa hivi limekuja kutokea kwake na Diamond ndio hivyo amekuja kujibu. Nini mtazamo wako? Basi uta drop comment yako, na kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Kaa na sisi barabara kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.